Kaka mkubwa, heshima yako. Chris ni aje? How are you? Manchester habari? Vigets. Kaka, Mafwele kweli mmemkamata? Unasikika? Wow, that's fantastic. Hello. Yani habari ambazo ni za uhakika, ambazo ni za ukweli. Kitu ambacho mnakisikia kuhusu Mafwele ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Na polisi, labda tuwaambie kitu kimoja. Mnakuja kukanusha habari za TFF. Mnakanusha habari za TFF. Mnakanusha habari za TFF. Nyie mmesikia TFF wana shida na wananchi? Eh? Mmesikia kwamba TFF wana shida na wananchi? Eh? Nyie mmesikia TFF wako na shida ya nani? Wana shida ya wananchi? Wana shida na wananchi? Kaka, tupe update. Subirini video ikitoka. Video ikitoka. Msikilizeni. Hizi ni habari za ukweli. Akisema fye, akisema tu fye atafurahi. Akisema fye atafurahi. Mafwele akisema fye atafurahi. Sio habari za uongo. Kuhusu Mafwele, kuhusu Mafwele, kuhusu Mafwele kuna nini? Ni kweli. Mimi sishabikiagi watu kupata mabaya, lakini kwa damu za watu ambazo zimemwagika kupitia mikono ya Mafwele, hakuna mtu ambaye hataacha kucelebrate. Kaka, uko salama, unaendeleaje? Mimi niko salama. Wananiwinda, lakini Mungu amekuwa mwaminifu sana, ananitoa. Unafanana na Fally Ipupa. Sasa sijajua hiyo ni compliment au niachane nayo. Yaani polisi unaanza kubishana na eti una defend tena TFF. Polisi mna akili timamu? Kuna posti nimeiposti jana kuhusu nani? Kuhusu Godfrey. Kuhusu Godfrey. Aliongea kitu, aliongea kama dakika 10 hivi. Nakupa hai mdogo wangu. Fide ni aje? Mwishoni akaongea akasema hivi, kama unapata fursa, kama una fursa au kama una nafasi ya kufanya kitu ni kipindi hichi. Maria Sarungi. Maria, my sister, how are you doing? Maria, si upande juu nisalimie na ndugu yako. Na wakubali wadogo kizazi. So, shukran. Tunashukuruni sana kwa kututia nguvu. Mungu ni mwaminifu na tutashinda. Mnanisikia? Watanzania wote 400, 400 mnaonisikiliza hapa. Kama wewe una sikio la rohoni, una macho ya rohoni, hata pua saa nyingine tunaweza tukanusa rohoni pia. Utanielewa kitu ninachokwambia. Hautakaa kama tondogoso. Kuhusu Watanzania kuwa waoga, hiyo ilikuwa zamani. Mnanisikia? Watanzania kuwa waoga ilikuwa ni zamani. Polisi ambao mko hapa mnanisikia, mko hapa mnanisikia, mtaanza kuvuna. Kwanza mmeshaanza. Mtanzania yoyote usije ukazimishwa, usije ukasahaulishwa habari za Oktoba 29. Never. Tuko karibu sana kukaribia ukweli. Tondogoso ni nini? Muulize mama yako. Mama yako ni Msukuma?
Mamako ni Msukuma. Kama wewe ni Msukuma, kuna tondogoso ni lidudu fulani la macho makubwa hivi linanuka sana. Ni zawadi yako unaipataje? Hey, unataka kunitumia zawadi, unataka kuniteka ni ndugu yangu. By the way, tuko kuna bunge la TikTok. Kama unataka kupanda hapa juu uchangie, unaweza ukapanda juu. Aha. Unaweza ukapanda juu. Je, ni kweli kafariki? Mtapata taarifa hivi soon. Kuhusu kufariki mtapata taarifa soon. Nataka kujua kama una kipara. Mimi sina kipara. Mimi niko vizuri. Sema soon nitaanza kuwa na kipara. Niwe kaka Nuru atuko naye Mafwele. TikTok unatumia jina gani? TikTok bwana walinibania. Sasa hivi niko na account inaitwa Tetelano. Ndio niko hapa naikuza. Kuna watu wako hapa wanapiga nondo, sikiliza.
Lakini bora mwanao kila siku uletewe kesi amemfumua mwenzio huko shuleni, lakini awe jasiri na yani ajiamini, awe jasiri na ajipambanie wanaume wake, ajue yeye ni mwanaume, hapaswi kuchezewa wala hapaswi kushika kizembe.
Njoo TikTok utusupport wanawake tuna kikao gani tena?
Tunatakiwa tuwe na watoto ambao wanajiamini na majasiri ili kuweza kuliokoa pia taifa letu.
Sasa kikao si nitakuwa mkae wanawake?
Asanteni, nashukuru.
Msije mkajisahau. Naomba namba yako ya WhatsApp 0754930411.
Zandile, Zandile umelala? Okay.
Kama unataka kupanda hapa juu, panda tu juu.
Dada One
Yesu awalinde. Tunashukuru kwa wale ambao mnatuombea, endeleeni kutuombea. Kazi kuhusu Mafwele.
Waongeaji wengi, kwa hiyo nilikuwa napenda Chununu kutokana na hii mada iliyoko kwa sasa hizi, nafasi ya mwanamke kwenye masuala ya ukombozi.
Wanakanusha kuhusu TFF.
Kama una mchango naomba utumie dakika 3, atafuata agent dakika 3, atafuata na huyu B ni nani sijui, dakika 3 ili tuingie ajenda namba 2, na watu wa namba 2 wajiandae upande hapo juu. Mjukuu namuona tayari, Happy Daudi anatokea upande, Maria anatokea upande, Loveness.
Nuruvazi, ni kweli Mafwele. Ukiua
Katika mada namba 2 ataanza Loveness.
kwa upanga utauawa kwa upanga.
Kwa hiyo naomba Chununu agent, Chununu washa mic, support hapo angalau dakika 3 na agent dakika 3 na mwingine hapo.
Trump, panda juu hapa. Kiongozi wa TFF hapa. Panda juu.
Pia kuna kijio.
Sasa unafikiri wewe unadhani kwamba nani? Wewe unadhani kwamba nani ataongea kila kitu? Mange ataongea, Mange anafanya kazi kubwa sana, lakini unafikiri ataongea kila kitu? Kama wanapinga habari za Mafwele, wanapinga habari za TFF. Wazee, niwaambieni kitu. Mpaka unaona mimi leo sikati tamaa kuhusu Tanzania, jua kabisa nina uhakika kwamba ushindi unakuja. Sio, unanisikia? Nina uhakika ushindi unakuja. Listen to me, child of God. Mpaka unaona mimi niko hapa sikati tamaa. We Trump vipi? Uko Kibiti nini?
Kaka, unajua nchi imekuwa kubwa, haya majinga kila kitu yanakanusha na yamesema yanatuinda mno, kwanza yameniweka front ndio maana kakangu.
Wala usijali. Mungu ni mwaminifu. Wala usijali.
Asante kaka,
Yaani wala hata usijali, Mungu ni mwema na tunashinda. Sema neno kuhusu Mafwele.
asante kaka.
Jamani, kuhusu neno kuhusu Mafwele tutawaambiaje? Mafwele tayari. Mafwele tayari. Mind you, mimi sio mdau wa kupenda watu wapate matatizo. Lakini nimesema hivi, this time Tanzania watu kama wa CCM wakipata matatizo, mimi nitashangilia. Why? Kwa sababu wamefanya sisi tuomboleze. Wamefanya ndugu zetu wanakufa, wanafanya ndugu zetu wanafirwa, wanafanya ndugu zetu wanapoteza utu wao, wanafanya ndugu zetu hawana haki ya kujieleza. Wewe niambie mtu kama mimi nitaacha kuna kufurahia akifa? Sikilize, hatutaogopa. Polisi, kitu ambacho mnakiongea mnakipinga, mtafurahi. Mtafurahi. Kama mnadhani Watanzania ni wale ambao wakutishiwa maisha kila siku, Kwamba mnakuja mnasema sheria itafuata mkondo. Ifuate sheria mkondo za bibi yenu kwanza, ndio mtajua. Sasa hivi hata ogopwa mtu. Unavyotaka ndivyo tunataka. Unavyokuja ndivyo tunavyokupokea. Na nisikilizeni, tuambieni ukweli. Kama wewe ni UVCCM uko hapa. Kama wewe ni UVCCM uko hapa na unadhani kwamba tunatania, taja location. Trump, taja location.
Wataje location, wataje location kaka. Wataje wanajiamini, wataje location. Yaani wataje tu location.
Tunasema hivi, kama wewe ni UVCCM na unajua kabisa unapinga harakati za ukombozi wa Tanzania, sikiliza, hautauliwa, lakini tutakutumia ujumbe kwamba tumekufikia. Si mnasema mnadanganywa na polisi kwamba TFF sijui hamna kitu wanamfanya, si ndio? Mnadanganywa, yani kwamba wanaogopa. Yani mpaka sikiliza, let me tell you. Ukishaona polisi wanajibu kitu, jua kuna kitu hapo. Hiyo unanielewa? Jua kuna kitu. Sasa niwaambieni kitu. Kama wewe ni UVCCM uko hapa, sasa hivi hatuna muda wa kutukana, wa kuwatukana. Ndugu zangu, sasa hivi msiwatukane. Msikilize, ukishaona UVCCM wanakuja wanatukana, sio mashoga, machakula sio ya wazungu nini na nini na nini. Sisi hivyo vitu sasa hivi hatudili navyo wala havituumizi. Tunachokitaka unamwambia hivi, taja location uko wapi? Kama ni mwanaume kweli, taja location. Just taja location. Taja location tu basi. Taja location tu basi. Muda wa kuogopa ogopa umeisha. Muda wa kuogopa ogopa umeisha. Muda wa kuogopa umeisha, umeisha. Tanganyika Freedom Fighters, they got nothing, they got no problem with wananchi. Lakini nyinyi ndo mna shida na sisi, mna shida na nani na wananchi. Tanganyika must be free. Tanganyika must be free. Kila mmoja hashtag Tanganyika free. Just say free Tanganyika, free Tanganyika, free Tanganyika. Iki ukaa akilini mwako, inataka ikae kwenye damu yako kwamba Tanganyika tunahitaji ukombozi. Wanawake, wanaume, muda wa kuogopa umekwisha. Kitu alichokiongea Godfrey jana, nisikilizeni, aliongea maneno machache. Kama una fursa, kama una nafasi kipindi hichi, kama una fursa, kama una nafasi kipindi hichi, fanya kitu. Ameongea maneno machache makubwa sana. Fanya kitu. We need to free Tanganyika. We need to free. Huyu Mzanzibari anataka kutuua. Hatuhitaji tena mambo ya Zanzibari, sisi hatuhitaji tena mambo ya muungano sisi. Kama muungano ndio huu. Haya, sasa hivi anaweka watu Ikulu wa Zanzibari. Anaweka watu wa Zanzibari. Unamtoaje mwanajeshi afu unampe tu balozi? Na mwanajeshi na yenyewe yalivyo mataira na yenyewe anakubali tu. Tuna wanajeshi au tuna watu wa baikoko? Tuna wanajeshi au tuna wacheza kibao kata? Linatolewa wanajeshi limwamba linapewa ubalozi na leo linacheka tuliko pale, lazima asante rais. Takataka. Yaani yule bibi ni mpumbavu sana. Nikwambie ni ukweli, yule bibi ni mpumbavu, mpumbavu sana. Mpumbavu, mpumbavu sana, mpumbavu sana. Ni mpumbavu sana. Na sisi wananchi hatutaweza kunyamaza kimya. Hatuwezi kukaa kimya. Hatuwezi kukaa kimya. Sasa mmeweza kujibu mambo ya TFF. Mnywa muda mchache, mambo ni mengi muda mchache. Mambo ni mengi muda mchache. Mambo ni mengi muda mchache. Benson TPC.
Kaka Nuruvazi, yani watu tuambie hivi, yani ni kwamba hatuogopi, hatutishiki, wajue kwamba sisi hatuna uadui na wananchi. Maana wameandika kwamba tunaleta hofu kwa wananchi. Waambieni hivi, sisi hatuna shida na wananchi, tuna shida na wao. Yaani waache wananchi kabisa, wananchi wafanye biashara zao kabisa. Nyinyi fanyeni kazi zenu. Sisi tunapambana na wao waje tu basi. Yaani hadi wakubali show, wao wakubali show tu. Wananchi wakuwe na mambo, yaani wanajaribu kuleta hofu, taharuki. Kaka karibu.
Ruge, maboy, panda juu.
Wanazua taharuki kaka. Eh?
Ruge, panda juu. No, kama wameweza kujibu, kama wanajibu TFF ni kwamba wamekosa hoja.
Ah.
Wamekosa hoja.
Na huu msako TFF mahali popote mliko mnatusikiliza. Nisikilizeni. Hakuna mtu kushikwa kizembe. Tutailinda nchi yetu. Hatutawadhuru wa Tanzania wenzetu. Tanzania ni ya kwetu. Sikiliza, nisema hivi, kama unaipenda Tanzania, utadili nayo spiritually, utadili nayo physically. Nikasema spiritually utaomba usiku na mchana ukimsihi Mungu tusaidie nchi yetu ikombolewe. Nikasema physically utapambana, utakemea. Utapambana, utakemea. Usiniambie habari za kuomba, tutaomba, tutaomba, we will pray, blast in tongues, eh? Alafu uongee kitu chochote. Haina hiyo, haina madhara, haina athari. Mungu wa haki anataka uombe na upaze sauti. Nisikilizeni, na ndio maana mnahubiri Injili. Kama ndio hivyo basi mngekuwa mnaomba watu waokoke katika ulimwengu wa roho. Listen, hii ni hekima nakupeni. Kama ni hivyo, hata watu ambao mnawahubiria Injili mngeomba kwanza katika roho, alafu mnahubiri katika kuomba, Baba tunaomba watu waokoke, Baba tunaomba nini, lakini mnawahubiria kwanza habari njema za Kristo, alafu mnataka waokoke. Uongo kweli? Ah, talk to me. Uongo kweli? Why inapokuja swala la kuomba nani la kupigania nchi mnasema mtaomba katika roho? Why mseme hivyo? Listen, we'll pray in the spirit, but physical will fight. That's it. ICC wanakuja, ICC waje mara mbili.
Hawajinga tumewatetemesha kaka Nuruvaz, tumewatetemesha, tumewapiga kwenye mshono, yani wanabaha, wamechanganyikiwa.
Wana mambo ya kipumbavu sana. Yaani wanakuja tu wanakanusha habari za nani? Wanakanusha habari za baada ya kukomboa watu wanatekwa. Arusha kuna mtu ametekwa hadharani. Baada ya kukomboa watu unakuja kuleta mambo ya kipumbavu. Eti TFF, eti watu eti ukijiita TFF ni nani? Hivi mna akili timamu? Nyie watu wa Arusha, acheni uzezeta. Turudi kwenye Arusha yetu ya zamani, acheni uzezeta. Acheni uzezeta. Huyo jamaa mwenye mapaja makubwa, mwenye makalio makubwa amekuja Arusha anawalisha nyama afu na bado mmetulia. Acheni mambo ya kifala. Arusha mmekuja kwaje? Arusha mmekuja kwaje? Mtu anawapeleka peleka kinani kitaarabu taarabu tu afu na nyie mnakubali. Anakuja anawaambia anawaletea Schwarzenegger na nyie mnakubali, mnasema hey, Arusha mmekuja kwaje ero? Ero mmekuja kwaje chali yangu? Au eh? Rachel nimekuona hapo chini. How? How come? Jesus. Arusha mmekuja kuaje? Mmekuja kuaje? Mmekuja kuaje? Mmekuja kuaje Arif? Yo. Mnalishwa nyama mmesha. Listen, Arusha ni mji ambao uko vizuri kila sekta. Umeelewa? Arusha iko vizuri kila sekta. Recho, ujambo? Mambo. Arusha iko vizuri kila sekta. Kuja kulishwa nyama afu mnatulia hivi. Arusha mna shida gani? Mbona nyama Arusha mbona ni nani tu, ni nani? Ni mali ambapo ni vitu ambavyo vipo. Mnatetereka na nyama?
Kaka Nuru, kaka Nuru basi. Hebu ona hapo anasema hivi TFF wanatuchonganisha na watu, wanatuchonganisha na wananchi, wapuuzeni. Yaani hao wanasema hivyo.
Takataka hao. Recho, omba request hapo. Sijui umetoa option ya kurequest. Aya, Recho dangu aliwaambia habari za Polepole Kigamboni yupo. Kaka yake amesemaje juzi? Kaka yake Polepole. Kanali amesemaje? Habari anazokupa ni Recho. Shida ni kwamba nyinyi mmemwona Recho kama mropokaji. Listen. Habari anazokupa Recho zimepimwa 90%. Hizo 10 baki nazo. Recho, ya akaunti yako umefanyaje? Mbona nilikuwa nakuchukua tu? Mbona sasa hivi sioni option ya kwenda na wewe live? Umefanyaje account?